Sisi ni wadogo, lakini dakika 90 hapo Tanzanite kwa raha ndizo ambazo zitakuja na majibu yote kakaangu.
Mimi nikwambie jambo moja tu Isa, nikwambie jambo moja tu.
Wanakuita vyovyote.
Umetoa story nzuri ambayo mimi siwezi kukataa, lazima nikubali.
Sawa.
Lakini sisi kama wakubwa hatuna sababu ya kuhofia.
Vizuri.
Ila sisi wakubwa tuna principle ya kuheshimu.
Tunashukuru.
Leo hii sisi kama tunawakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, kama tunakwenda kucheza na Fountain tuna pressure. Tutakuwa wakilishi sahihi katika bara la Afrika, ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Na pressure ndo mtakufa nyinyi.
Tulia kwanza Isa.
Kisugu, mimi nakwambia kakangu.
Sisi ni wawakilishi wako.
Tunakubali.
Ngoja ngoja ngoja, tulia kwanza. Sisi ni wawakilishi wako.
Tunakubali.
Sisi ndio tumebeba dhamana ya Afrika Mashariki na ya Kati.
Kubali. Yaani yote tunayakubali hayo.
Leo hii kama hilo unakubali, ni kweli kwamba sisi tuingie na hofu tunapokwenda kucheza na Fountain?
Sisi hatujataka muingie na hofu.
Sisi tumekuja kuonyesha watu namna ambavyo mkubwa anakwenda kucheza na mdogo, nini mkubwa anatakiwa afanye.
Wa Tanzania.
Na bahati nzuri mimi nawapongeza sana Fountain. Hili nikupongezeni sana.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Nakupongezeni kwa sababu kwenye research katika viwanja vimekuwa bora kwenye pitch. Fountain na pitch bora.
Tunashukuru.
Sasa ni sawa sawa unambeba Simba alafu unakwenda kumtupa kwenye zizi la mbuzi.
Hivi uliangalia ile clip Simba nafukuzwa na swala? Sasa ile? Ndio hiyo sasa.
Okay.
Hawa unajua Kisugu anafurahi.
Inawezekana.
Anafurahi kwamba uwanja mzuri. Ni kweli uwanja wetu ni mzuri sana. Tulichukua back to back tuzo ya meneja bora wa uwanja. Uwanja wetu ni bora, pichi bora. Lakini ile pichi ina harufu ambayo haijawahi kusikika popote duniani kwenye mpira wa miguu. Hapa ni kama jahannam kaka Kisugu. Mechi ikiisha tarehe 6, mfuate mchezaji yoyote rafiki yako muulize. Bwana tumefungwa chuma 2-3 hapa, hebu niambie harufu ya Tanzanite kwa raha inanukanukaje?
Mimi nasema neno moja tumalize. Neno moja tu. Tunakuja kuanza tulipoishia.
Ndio mnachojidanganya.
Asante, asante. Kile ambacho mlifanya KMC Complex
Tunakuja kuanza tulipoishia
Wanajidanganya.
mnakuja ukiendeleza hapa Tanzanite kwa
hapa.
Wanajidanganya.
Wengi walisema, wengi walizungumza. Maneno ya mwisho ya Isa, wekeni clip atasema, kwa sababu namjua mtaalamu wa kuongea. Mimi nampongeza kwanza, anafanya kazi nzuri. Atasema haya, tumekubali matokeo. Kwanza tumefungwa na timu kubwa. Haya maneno atakuja kusema.
Ujinga Jadu, Jadu, ujinga ni wakati wa kwenda.
Lakini si ikawa kama ile ya kule, watu wanalalamika kweli kweli.
Mimi nimezungumza hapa, walitufunga hiyo mechi ya kwanza, tunakubali chuma 4. Alafu mnakumbuka tulikuwa tuna matatizo mengi. Hatukuwa kama vile wakiwa. Sijui vibali vimefanyaje.
Kwa mnajitafuta.
Tunajitafuma, tumeenda Ruangwa tumerudi.
Kila timu inayofungwa na Simba inasema
Sio, unanielewa? Alafu ametufunga golini huko. Nilizungumza hapa. Kisugu mlitufunga golini huko Fikirini Bakari. Center back Isaya Hebron pamoja na Makame. Habari Kasim katikati. Mbavu moja Aaron Lulambo, Vitalis Nkosi katikati.
Lakini sawa, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Hawa wachezaji wote Kisugu hawapo.
Wewe unafungwa Ateba hayupo. Wewe unafungwa Mpanzu hayupo. Tulia kwanza, ngoja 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 kwanza Isa.
Nasikitika sana. Kwa nini hawapo Kisugu?
Tulia Isa.
Kwa nini hawapo?
Wewe kwani usiseme wewe kwani hawapo? Wewe unafungwa katika kuwataja. Kumbuka ndugu yangu. Ukukutana wewe na nani na Mpanzu.
Yaani unajua kaka Kisugu.
Japo wanamlalamikia huko huko mtandao.
Ukukutana Debora.
Umesikia lakini
Jadu mate kupumua wasipumue. Hivi unajua mtu anakabwa hivi, ushanielewa? Yaani unakabwa, si ndio? Alafu anayekukaba umuone ni kama jinamizi. Kwa Kisugu mimi nasikitika kuwataja watu.
Nakupa siri moja. Unakuja kucheza na timu ambayo mchezaji mmoja tu kwa bahati mbaya ndo hajafunga peke yake, Kamara. Lakini waliobakia wote, tulia basi kwanza, tulia, ngoja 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 ngoja.
Mpanzu anasema umemsahau.
Mpanzu unamweka kwenye assist.
Kibu Dennis kafunga.
Sisi ndio timu pekee unamweka kwenye assist.
Ngoja Kibu. Sikasema walofunga.
Sisi ndio timu pekee yenye mafubeki wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwenye nchi hii.
Tunakubali. Heshima kwao.
Unamtaja Mohamed Hussein Tshabalala, unamtaja Shomari Kapombe.
Tunakubali. Heshima kwao.
Brother, narudia tena na kupiga saluti namaliza. Lakini kwa kutumia kamera zenu niwaombe sana wana Babati, njoeni kesho uwanjani.
Lakini yale ya Tabora watu wasikia yale.
Njoeni kesho kutwa muje kuona burudani. Njoeni kesho kutwa muone kuku anapigana na Simba.
Hapa.
Kwa hiyo ni Tanzanite kwa raha.
Kwa raha, yes.
Babati Manyara.
Ni Babati mkoa wa Manyara.
Kutana na mwenyeji bao unachukua madini.
Hapa ndio makao makuu ya mkoa wa Manyara.
Vipi lakini?
Fresh, Babati umeionaje?
Nimeingia usiku lakini saa 8
Hujapokelewa? Hujapokelewa? Wewe Uko slow sana. Jadu, uko slow sana. Unanisikitisha.
Lakini nikajua nikifika asubuhi nitamtafuta Isambuzi na nitapata.
Tia usalama wako.
Sasa wewe si upo? Nikasema ikifika asubuhi Isambuzi kiuandamizi tutaongea.
Basi jambo limeisha.
Uko sawa sawa lakini.
Niko vizuri, niko vizuri.
Bwana, Babati Manyara mpaka hivi sasa iko tayari kuhodhi mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba.
Yes, iko tayari zaidi ya 100% kama ambavyo mnaweza mkaona atmosphere imebadilika. Yaani sisi ambao tunaishi Babati tunaona kabisa rangi ya mji wetu umebadilika, tofauti na ambavyo tumekuwa tukiishi siku zote kabla ya huu mchezo mkubwa kuja hapa. Kwa hiyo tuko tayari, mashabiki wako tayari kama ambavyo unaweza ukaona, lakini kila mmoja pia anatamani tarehe 6 ifike aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa mashuhuda wa siku hiyo ya kihistoria kwenye mkoa wa Manyara, kwa sababu ni mara ya kwanza. Kwa sababu ni mara ya kwanza wanapata ligi kuu hapa, lakini mara ya kwanza watashuhudia timu kubwa nchi hii ikija kucheza mchezo wa ligi hapa kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ni jambo fulani hivi ambalo linatengeneza mazingira fulani vya kufikirisha. Mtu anafikiri hivi itakuwaje? Hii ndio Simba ambayo nilikuwa naiona kwenye TV, hivi nitakuwa jamani Fountain Gate, ushanielewa. Kwa hiyo ndio feeling ambayo iko hivi sasa. Kwa hiyo tunasubiri, kikubwa tuombe tu. Tunatamani mvua iwepo kwa sababu ni neema, lakini kwenye huo mchezo mvua isimame kidogo ili watu wa enjoy ile speed yetu ambayo tuko nayo.
Nimeona pia unafanya hamasa, ni kama umepania jambo sana Isambuzi kwa sababu
Sio kupania Jadu, ni uhalisia. Unajua sisi Fountain Gate tupo kitofauti. Tupo tofauti sana. Sisi mashabiki wetu wana tofauti na mashabiki wengine wengi wa timu zingine hizo ambazo mmekuwa mkizishabikia. Sisi mashabiki wetu wana akili kubwa mno. Kubwa mno. Wameamua kuweka pembeni tofauti zao na kuungana kitu kimoja, kwa sababu kwenye ule ushabiki wao kuna rangi za zile timu kubwa za Kariakoo, wale Ndimbe na Nyau, lakini wameamua kuwaacha Ndimbe na Nyau kushikana pamoja kwenda kuisupport Fountain Gate Football Club. Na ndio maana unaweza kaona tulifanya matembezi yale ya amani kuhamasisha watu wa Babati ya kwamba Fountain Gate ndiyo timu yenu, basi mnapaswa muisapoti kwa namna yoyote itakavyokuwa ili ipate nguvu zaidi ya kuweza kumvunja vunja Simba tarehe 6 Tanzanite kwa raha.
Mpaka hivi sasa tumeshuhudia mchezo mara baada ya duru la pili kurejea. Mchezo ambao Simba amecheza pale Tabora amepata ushindi mnono mabao matatu si haba. Sijafahamu kwa upande wa Fountain Gate maandalizi yapoje kwenda kumkabili mnyama ambaye ametoka kupata ushindi mnono Tabora.
Mechi ya mwisho sisi tumecheza hapa kirafiki, tumeshinda 15. Alafu sio story, yani kwetu sisi Simba kumfunga Tabora 3 sio story. Ubaya sisi tuliufanya pale. Tena tuliufanya mbele ya mashabiki wao. Yaani ule uwanja ulijaa mashabiki wengi wa Tabora kuliko wa Fountain Gate. Sio wao wamemfunga Tabora wakiwa na mashabiki wao wengi. Sisi tumewafunga Tabora, Yakuba Sonya akiwa ndani, Elie Makambo akiwa ndani, wao wamemfunga Tabora, hao wachezaji wote walikuwa wamejivunja, hawapo kwenye timu.
Wamejivunja.
Tumewaona siku ya pili mazoezini. Unaweza kujiuliza kwa nini hawajacheza? Ushanielewa? Kwa sisi Simba kumfunga Tabora chuma tatu hata sio story na wala itushtui. Sisi tulimpiga chuma tatu magoli halali ambayo amenyooka kama rula, lakini pia tukawafanyia matusi ya mpira mpaka mashabiki wao wakaanza kubadilika, jamani, mbona kama hivi? Kwa hiyo sio story kwetu, na wasije na hiyo dhana kwamba tumemfunga Tabora 3. Na waambia hata sisi Tabora tulimtia 3 na mtakuja hapa pia tutawaonyesha ubora wetu, na sisi tumejiandaa. Unajua wale Simba sisi tumejiandaa kuruka nao kwa vyovyote atakavyokuwa. Watakavyokuja ndio hivyo, sisi tunaruka nao. Kwa hiyo tuko tayari.
Magoli halali Isambuzi.
Magoli halali ya Tabora ambayo tuliwafunga halali kabisa.
Kwani wao sio halali?
Hakuna la offside, hakuna la penalti, hakuna sijui la kichwa kimefanya nini, yote yalikuwa ni halali.
Sasa unaposema halali kwamba wao hawajafunga halali.
Sijui mimi nimeizungumzia timu yangu ilishinda magoli halali dhidi ya Tabora United.
Sababu kuna mijadala pia ujue kuikompea na Simba.
Magoli halali Jadu dhidi ya Tabora United.
Halali
Magoli mangapi?
matatu. Simba naye kafunga matatu hivyo hivyo.
Na tulikosa sasa kama wao halali sawa, lakini sisi tulifunga mabao halali ambayo yanakubaliwa na Mungu, mwanadamu na sheria zote za mpira duniani zinakubali yale magoli halali. Haukusikia kelele kwamba wao wameshinda 3 imekuwaje? Hukusikia kelele. Tabora alifunga na wakaridhika. Yaani Christina Magaya aliridhika kwamba jamani nimefungwa kwa sababu hii ni quality ya hii timu. Hujasikia maneno. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunasikia ndio inamaanisha kwamba hakuna uhalali kwenye yale ya kwao Simba.
sijui mimi, unajua lazima ujizungumzie kwamba sisi tulifunga magoli halali yamenyoka. Uzuri video zipo, wataona Selemani Mwalimu akifanya shughuli yake, goli la Edgar William, Likifungwa pale na cross ya Kadikilo iliuliwa ile na Selemani Mwalimu Cup. Yote yalikuwa halali. Yaani unajua mpinzani unamfunga anaridhika kwamba hapa nimefanyaje? Nimefungwa. So mpinzani anafungwa afu anaenda kwa refa. Refa.
Sawa, Isa, hii kauli yako ya kwamba Simba wameupanda mtumbwi wa kibwengo, naona kama haiwezi kaja ikakuadhibu baadaye.
Sisi hiyo haikutokea.
Kutokea puani.
Yaani wameingia kwenye bahari ambayo imechafuka. Alafu wako na mashua ile ya hivi.
Simba.
Ushanielewa?
Yaani bahari imechafuka
Bahari alafu wako na mashua. Utafika wapi sasa? Na ninasema hivyo nina sababu kuu hizo mbili. Fountain Gate hii ya duru ya pili sio Fountain Gate ile ya duru ya kwanza. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu. Simba walitufunga mechi ya kwanza golini akiwa Fikirini Bakari. Center back Yesaya Hebron na Laurian Makame. Mido kulandana, Mbavu sijui Aaron Lulambo, sijui Vitali Sinkosi, Abali Kasim, hao wote hawapo kwenye timu yetu. Tuna wachezaji wapya wapya ambao hawajatumika. Unaelewa maana kwamba hawajatumika? Yaani wana nguvu yao ile ile ambao pia wana uchu wa kutaka kufanikiwa. Kwa ninavyosema kwamba wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo Simba, na maanisha wakikaa hivi kutazama mechi zilizopita za Fountain Gate, wanatazama wachezaji hao ambao nimewataja ambao hawapo kwenye timu yetu. Kwa hawa wapya hawajawaona. Uzuri kwenye mechi zote za kirafiki ambazo sisi tumecheza, hatujawahi kutoa update. Bwana leo tumecheza tumemfunga mtu tatu. Hatujawahi kufanya hivyo. Hatujarekodi, hatujarusha clip hata moja. Wale wachezaji wengi ambao tumewasajili tuliwatambulisha afu tukawafuta. Ukienda kwenye peji yetu huwezi kukuta kama hawapo.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema huyu alitokea wapi, unaanza kuuliza bwana wewe anachezaje? Huwezi kuiona hiyo. Kwa maana yake huo ndio mtumbwi wa vibwengo. Kwa atakutana na bomu hapa la surprise hiyo siku. Yaani kwanza tulichokubaliana ni kwamba dakika 15 za kwanza wao tayari washakalia chuma mbili.
Simba dakika 15 za mwanzo.
15 za mwanzo washakalia chuma hizo. Wakati wanajiuliza hii fountain ni fountain gani, wanakula chuma cha tatu, alafu mwamuzi anaita kati, nendeni mkapumzike. Wakirudi wanavyojiuliza, maana tunarudishaje haya magoli?
First half.
Tunatia chuma cha nne, alafu tuna relax, tunakunywa zetu mzee ugali dagaa, tunakunywa zetu juisi, shughuli imeishia hapo.
Lakini inaonekana kwamba ni kama gari imewaka kwa Simba na unaongea very simple
Hawajakutana bado na Fountain Gate. Mara zote mimi nasema timu ambazo zinasifiwa kwamba zenyewe ni bora zinakuwa bora kipindi hazijakutana na Fountain Gate. Na usiombe kukutana na Fountain Gate kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha kwenye nyakati ambazo kwa namna yoyote ile wanahitaji alama tatu kwenye huo mchezo. Usiombe kabisa kabisa, kwa sababu kitachokukuta ni kitu kibaya mno. Huu uwanja una harufu ya utofauti. Baada ya mchezo ukipata nafasi, tukishamfunga Simba, wewe mfuate mchezaji yoyote yule wa Simba, muulize harufu ya huu uwanja umeionaje? Hawezi kukupa majibu ambayo yamekamilika.
Kwa kuwa
Sheikh, hapa ni Jahannam. Kuna harufu zote za ubaya hapo ndani. Harufu zote za ubaya ziko hapo ndani.
home of Fountain.
Home of Fountain Gate, Jahannam.
Na mashabiki walioko hapa wengi ni wa Fountain Gate kuliko wa Simba.
Huo ndo uhalisia. Mtaona hapo.
Lakini wa Simba pia wameingia wengi, unajua.
Sasa wengi si wageni. Huyu kauliza hapa, yani hapa wengi ni Fountain Gate. Na ndio maana nimesema ile ya Bomani tulifanya ili kuvunja yale makubaliano ambayo wao waliingia ya kwamba huyu ana rangi nyekundu, huyu ya njano, tuwe pamoja. Tuliyavunja yale makubaliano. Hapa watu wote wanazungumza lugha moja, rangi ni hiyo nyeupe au nyeusi ama blue, kwisha habari.
Moja. Unajivunia Selemani Mwalimu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kupitia timu yenu?
Kama asingecheza kwetu sisi msimu huu, Selemani Mwalimu ndoto ya kwenda kucheza professional football angesubiri sana.
Kama sio Fountain Gate.
Kama sio huu ndio ukweli.
Okay.
Huo ndio naona kule ambako walikuwa wanamiliki ndio wanajinasibu, wanaposti kila kitu, lakini sisi ndio tumemfanya Mwalimu. Yaani unajua ametembelea nyota yetu. Unajua sisi tuna wachezaji watatu wako Spain kutoka Fountain Gate Academy. Kwa tunaishi, tuna hiyo bloodline ya kwenda pro. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu ametoka kwenye maungo yetu, hata huko ambako anakokwenda, si ndio? Wakiangalia video, wanaangalia video akiwa na jezi ya Fountain Gate Football Club. Ile mikimbio zile rasta akiwa na Fountain Gate Football Club. Amekwenda national team kwa sababu ameonekana akiwa na Fountain Gate Football Club. Yaani kule ambako anajisifia ni kama vile mtoto yatima.
Okay.
Yaani unajua ile baba wa kambo, yule mwanangu bwana. Alikuwa mwanangu, mwanao umesupport nini? Okay, tufanye ni baba mzazi. Yule mwanangu umesupport nini kwenye makuzi yake? Ndio haya mambo ya kina Diamond anakataa wazazi haya.
Isa, kuna kale kamsemo wanasema baada ya mechi kumalizika watu wanakuambia kamdomo kamdomo.
Sasa hii itakuwa vice versa. Hii itakuwa Mimi nitaongea leo na nitaongea baada ya hiyo mechi kwa sababu uhakika wa kupata alama tatu upo kwa asilimia kubwa. Huo ndio uhalisia na ndio ukweli.
Bana, Mtenje Juma Albano yuko nganganga kwenda kumzuia Elie Mpanzu ambaye gari imewaka.
Yupo kiungo wa boli. Kiungo wa boli. Jana tulikwenda kuwatembelea wazee. Nawapa siri.
Nimeona hivi.
Mliona eh? Tulikwenda kuwatembelea wazee.
Okay.
Wazee wale wazee uzuri na wenyewe pia tuliwakuta wana rangi za ndimbe na nyau. Wakazivunja zile. Wakaungana na kuwa rangi hiyo nyeupe na nyeusi ya Fountain Gate.
Moja.
Na wakasema hawa mabwana wamejichanganya. Mtenje Lubano alipewa baraka zote.
Na wazee.
Akaambiwa Mtenje, usiwe na wasiwasi. Nenda kafanye shughuli zako. Kafanye shughuli zako.
Shughuli zake.
Nenda katumia kipaji ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo atakachokifanya ni kwamba atakuwa anaitawanya ile midfield. Alafu wewe na mchezaji anakimbia kimbia tu, ana impact.
Akatoa assist bwana juzi.
Huwezi kuwa na mchezaji anakimbia kimbia tu.
Akatoa assist kasababisha penati.
Nani?
Elie Mpanzu kibisa wala.
Mimi ninachosema upaswi kuwa na mchezaji ambaye anakimbia kimbia tu.
Ana balaa huyo. Ana balaa kweli kweli Sambuzi.
Sisi wachezaji wetu wanakimbia na wanafunga magoli kama hivyo. Modric anafunga goli 5, nimewatajia na jina. Anafunga goli 5. Kina Gonda anafunga goli 4 kwenye mechi moja. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwetu sisi.
Lakini akakimbia kwenye mechi moja akatoa attempt mbili ambazo zimezaa magoli.
Tunamkaribisha aje atuonyeshe hapa mikimbio Tanzanite kwa raha.
Ataionyesha kweli lakini.
Tunamsubiri aje atuonyeshe hiyo mikimbio.
Wala hamna hofu naye.
Hata sisi hatuna hofu na mtu yeyote. Linapofika la swala la kwamba tuko Fountain Gate, tuko Tanzanite kwa raha Babati mbele ya umati wa mashabiki wetu. Hatunaga kamwambia nani sisi? Hatunaga story nyingine.
Superstar wa timu
Ah, sawa, superstar kwao.
Sio hapa.
Sisi kwetu hatunaga star.
Kwa neno moja kwa mnyama bado hajaingia.
Nimesikia sehemu sehemu wanasema wanakuja kucheza na watoto wa shule. Sisi tunakubali.
Ndio kauli iliyopo.
Sisi kweli ni watoto wa shule. Educated. Tuna maarifa. Lakini uliona ile movie ya Sarafina? Walileta ukombozi pale nchini Afrika Kusini si pamoja na wanafunzi. Kwa sisi tunakuja kuikomboa. Yaani kwa mara ya kwanza ugenini Simba anafungwa hapa. Sisi si wanafunzi.
Wamewaita wanafunzi
Tunakubali sisi ni wanafunzi. Lakini akaitazame wakati anazungumza akarudia kuitazama filamu ya Sarafina. Sarafina. Mmoja anakufa kwa ajili ya kuokoa.
wenzake.
Imeisha hiyo.
Kwa wakisema nyinyi wanafunzi fresh mtakuja mfanye ukombozi tarehe 6.
Fresh. Tunakuja kufanya ukombozi hapa Tanzania. Kuna watu wamepigwa pigwa huko. Tunakuja kuwakomboa sisi kama movie ya Sarafina hapo.
Na nyinyi mtaka mlipe wengine kisasi.
Na wanafunzi wetu. Utajua huko huko.
Na nyinyi mtaka mlipe watu kisasi.
Watu wanateseka. Sisi tunakuja kuwaonyesha Simba anapigwa pigwa hivi. Unapiga kulia, piga kushoto, unapiga mpakati, unapiga huko.
Sababu mpaka sasa kapigwa na huyu.
Ndio hivyo sasa.
Kapigwa na mtu mmoja tu.
Anakuja kupigwa na mtu wa pili tena. Anakuja kupigwa na mtu mwingine wa pili.
Wa pili ambaye ni Fountain.
Sisi tunafurahi. Tunashukuru kwa sababu mashabiki wa Simba wengi wanaokuja wana imani ya kwamba wanakuja kuokota alama tatu. Si ndio? Ndio imani yao. Sisi tunawakaribisha sana. Hii ndio Babati.
Hii ndio babati.
Na hii ndio Fountain Gate.
Ila weke akilini baada ya yule wa kwanza wa pili Fountain Gate.
Imeisha.
Kila la heri Sambu.
Asante sana.
Hao wameingia.
Laiti mchezo wa ngumi sheria zingekuwa zinatumika.